Abazinza twimanye furuja gongaimeli. Na siku zote kwenye eneo moja hakuna wafalme wawili, kuna mfalme mmoja tu kwenye eneo moja. Karibu sana kwenye ufalme wangu Mwananzengo, na leo kwenye maktaba kuu na kujuza utamaduni unaopatikana kwenye kabila la Wamakua. Ndoa za Wamakua bila mti unaoitwa mlipwi, basi Mwananzengo hapo hapana ndoa bana. Unaambiwa kwamba kijana anapooa basi hukabidhiwa mti unaoitwa mlipwi. Huu mti unakuwa una maana moja tu, wanapoenda kukaa nyumba moja, mwanamke anapokuwa anawasha moto kwenye kuni zake atakata kipande kidogo cha huu mti wa mlipwi na kuchochea kwenye mafiga. Wazee wana imani ya kwamba kipande hiki cha mti wa mlipwi kuisha, basi mwanamke atakuwa amepata ujauzito, na kama itatokea basi kipande cha huu mti wa mlipwi kimeisha, lakini mwanamke hajapata ujauzito, basi wanandoa hawa huitwa kwenye familia moja na kuulizwa mwenye tatizo ni nani, kwa nini mti huu umeisha, lakini hakuna matokeo ya ujauzito kwa mtoto wa kike. Shida inakuwa kwa nani? Kwa mtoto wa kike au mtoto wa kiume? Kama mtoto wa kike atakuwa na shida, ndoa itavunjwa, mtoto wa kike atarudishwa nyumbani kwao, na kama mtoto wa kiume ndo atakuwa na shida, mtoto wa kike ataombwa samani na atabadilishiwa mwanaume, anaweza kapewa mdogo wa bwana harusi au kaka wa bwana harusi. Na huu ndio utamaduni unaopatikana kwenye kabila la Wamakua. Mimi naitwa Didas wa Muujiza, mfalme wa makabila. Tutakutana siku nyingine kwenye maktaba kuu.